Kuna wakati unaweza kuweka hata hati ya nyumba, kuweka naomba nipate hela nikalipe ada ya mtoto wangu. Leo unayemwambia haumwambii kama kuna shida gani. Mambo kama haya yanatokea. Ishatokea wakati mwanzo najitafuta kwa ajili ya watoto wangu. Mimi nimerisk vitu vingi sana mshikaji wangu. Vingi, a lot of things. Inaweza kawa hati kwa ajili tu ya kitu kidogo, kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya ada za watoto shule. Na sio hati, unaweza kuweka hata kitu. Kuna wakati unaweza kujiriski hata wewe mwenyewe mama.
Bana, ni usiku mwingine tuko katika ofisi ya Mama Ntilie wa Kishua Shilole, ambaye leo amekuwa na furaha sana baada ya kushare matokeo ya mtoto wake kwamba amepata Division 1 ya 7. Lakini sio hivyo tu, ni siku ambayo leo hapa amefanya maalum kwa ajili ya watu kupata chakula cha Kihaya. Alianza na Wachaga wiki iliyopita, leo yuko na Wahaya. Kuna mengi madogo madogo ya kuyachukua kuhusiana na namna ambavyo ameweza kupambana kumsomesha binti yake huyu. Hivyo unafahamu ya kwamba Shilole alishariski kwenye maisha yake hadi kuweka hati ya nyumba yake ili apate ada tu ya kusomesha watoto wao ambao leo hii wanamuinua kimasomaso. Hebu msikie anavyoeleza. Wahaya leo wamejitokeza.
Sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wahaya wamejitokeza wengi kwa wingi. Mungu ni mwaminifu, unajua Mungu anampa mtu pia ambaye anapambana, anaona juhudi na maarifa. Kiukweli naumiza sana kichwa tufanye creativity tofauti tofauti kwenye biashara. Kama hivi ambavyo umeweza kuona. Tangu mwezi huu umeanza wa saba nimekuwa na creativity tofauti tofauti za kibiashara, hasa nimeanza kuwa na makabila ya tofauti tofauti makubwa, alafu baadaye tutakuwa na festival sasa.
Sasa ulianza na kabila gani na ilikuwaje? Ni idea imetokana na nini?
Idea imekuja tu baada ya kuona kuna watu wengine wananiambia Shishi, nyumbani kwetu tunataka vyakula hivi lakini hatuvipati mpaka tuende Moshi. Yani iko hivyo. Na idea, na nikasema nianze na Wachaga. Na kweli Wachaga walifanya kubwa, palijaa. Watu walikuwa mpaka saa 8 za usiku hapa. Watu wanakula wanakunywa, yani ni muda wote. Kwa hiyo nikaona kumbe nilichokifanya watu wamekipenda sana na wamekipokea. Yaani vile vitu ambavyo wanapikiwa nyumbani kwao na wazazi wao, hapo wanavipata. Ni vile vile na ni zaidi. Na kuna watu leo wameniambia tunaomba urudie tena kabila la Wachaga Shishi, tunataka. Maombi ni mengi ya kurudia tena chakula cha Kichaga. Kwa hivyo nimewaambia msijali kwa sababu tutakuwa na festival kubwa. Nitawaambia lini tutafanya tena, lakini tumalize kwanza makabila mengine. Yes.
Sawa, leo limekuja Wahaya, linafuata kabila gani?
Hiyo sasa inakuwaga ni maoni ya wateja na sisi wenyewe tunaangalia nani anahitajika zaidi. Ila tunafuata kabila inayokuja ni kubwa zaidi.
Ambayo itakuwa ni kila Alhamisi ama?
Ni kila tu Alhamisi. Tukimaliza hizi makabila matano tu nimeyachagua. Yakiisha haya matano tunakutana sasa kwenye festival ya makabila yote. Yes, inakuwa ni Shishi Festival.
Sawa, na leo Wahaya mwitikio wao umekuwaje?
Kwa kweli Wahaya ni wapo tangu asubuhi. Wamekuja tangu asubuhi Wahaya wamepaki magari yao. Hivi ukuona marenji renji huko nje? Bwana, Wahaya ni watu wana sifa nyinyi. Wanajua kutumia. Wamefika mapema sana. Wamekula, wameenjoy na kila hawana muda kukaa. Wakila wanaondoka wanapigia wenzao. Yaliyomo yamo. Hey. Mambo ni mazuri.
Sawa, nimalizie, wewe ni mama ntilie ambao unasomesha watoto vizuri na leo watoto wamekuinua kimasomaso, mtoto wako wa kike.
Hey.
Umeposti kwa hisia sana hadi watu wengi wengi nimeona wanakupongeza pale.
Vido mdogo wangu. Huyu mtoto aliyefaulu au watoto wangu ambao niko nao ni mama ntilie tu. Sawa amekuwa msanii lakini ni mama ntilie ambaye ninaamini kwenye nguvu zangu. Mungu anaweza asikupe wewe akampa mtoto wako. Nadhani Mungu amempa mtoto wangu, watoto wangu. Hawajai kunizalilisha na kila siku wananitoa kimasomaso. Mungu awabariki watoto wote waliofaulu kwa wazazi. Nadhani hii kila mzazi anaifurahia kuona kwa mtoto wake anaifanya vizuri. Unajua inaumiza kuona unaweka hela nyingi kwa mtoto kwenye shule nzuri, halafu mafanikio ya mtoto yanakuwa mabaya. Naongea hapa saizi lakini kuna mzazi anaweza kaangalia hii video akachukia kwa sababu akimwangalia mtoto wake anaona kabisa hajafaulu. Halafu akiangalia invest a lot of money. Tusivunjike moyo. Tuendelee kupambana lakini tuseme na watoto wetu. Tuongee na watoto. Yes, I'm coming. I'm coming, I'm coming. I'm coming. Twende pale. Hebu twende pale.
Sawa, tunaitwa. Haya. Wa host.
Imekuwaje? Hey, Kwaje? Fresh. Nasemaje? Tuko vizuri. Ndugu wananchi, wateja wangu wa Shishi Food, nawapenda. Nikiwa kama mzazi, mkiwa kama wazazi wa kiume na wa kike, Kalondosi, how did you feel?
Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi mno. Shishi, Mungu akuzidishie. Mimi nafurahi kwamba unawapa watoto wako fursa ambazo wewe hukuzipata na unaendelea kuwanyanyua. Naamini ya kwamba hawa watoto ndo watakuja kukufungulia Shishi ikaja kuwa kama nini? KFC. Ndio. And you do. And you will. You can, you must, you will. You can, you must, you will. Ndio. Mungu azidi kukusimamia, watoto wazidi kufika zaidi ya ulipofika wewe. Amen.
Nadhani tunaendelea na mnaona. Okay. Ndugu wananchi, ndugu wapendwa, wateja na mashabiki zangu, niseme ukweli, siwezi kuwa Shishi Wanaman, lakini Chino Wanaman anafanya vizuri, ila Blaza Fridi anakuwaje? Ngosha Wanaman. Ah, Ngosha ameniangusha. Ngosha Wanaman, hebu tukae kikao mwanangu, my brother. Hivi Ngosha nani yani wamekudanganya eh? Anyway, by the way, me I love you so much. Ngoma kali mwanangu. Mimi nakubali. Alafu sema nini? Tunarudia tena. Inaitwaje ile? Ile ngoma. I can, I must, I will. I can, I must, I will.
Hawa ni wateja wako, ni wamekuja kufuata chakula cha Kihaya ama vipi? Maana wako
Wamekuja kula Shishi Food. Hawa ni wateja wangu. Listen to me careful. Listen, take it. This is my sister and this is my company team ambayo iko nayo. This is a Kalondos. You know Kalondos, naweza kuongea Kiingereza au Kiswahili tu? Okay, safi. Kuna watu najua hawawezi kuelewa this is. Saizi najua sana. Vipi Kalo, tuendelee. Kalondosi ni mwanamke mjasiriamali. Wengi wao wanamfahamu kwenye upambanaji. Me too namfahamu, ameshanipa show nyingi sana za kutosha za Nyama Choma Festival. Hata leo wazo langu nimemshirikisha, nikamwambia my sister, this is big and the people we need it and we love it and we want to do more, you know. So piga tena Shishi one man. All right. Understand. So guys, wamekuja kunisupport kama timu, kuja kuwepo na mimi. Unajua Kalondosi ana vitu vingi na nafurahia zaidi kuona ana kilimo. Vijana tulime. Tusije tukaona tu mahindi yanakuja mengi, unapenda mahindi choma, miogo ya kukaanga, sijui vitu gani, maharage. Angalia kwamba vitu hivi vinatoka shambani. Tulime, tujitahidi kwamba wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Na ni kweli, yani hakuna kitu kinaongopa. Tujitahidi vijana, nguvu kazi. Tusitegemee kwamba sisi wa mjini wa vijijini watalima. Sote tujitahidi, huwezi kujua utatokea kwenye eneo gani. Kwa hivyo basi, vijana wenzangu wengine wote, mimi pale Bagamoyo na shamba langu. Niwe mkweli, nalima vitunguu. Kwa hivyo nilivyoona alivyoweka ile nikasema yes, Kalondosi, you are doing well. Just talk the another people. Waelewe kuhusiana na mambo ya vilimo. Wasizani tu kwamba makeup, kupaka makeup, kuweka kucha ndefu, kufanya vitu ndio vitu inawezekana. Japo kila mtu na career yake. My career is cooking and kilimo. Na ndio hela zinapatikana nyingi huko.
Tuache mambo ya uongo uongo sana. Twende shamba tukafanye kazi. Natumia mitandao kama nilivyoweza kusema. This is my nigga. This is my nigga. Oh, okay. Ni kwa sababu nafanya kazi nzuri and wanani appreciate mambo ninayoyafanya. By the way, nafanya kitu cha uhakika chenye ukweli, hakina longo longo, no mbambamba, na ndio maana hata brother amekuja. Unajua amekuja kwa sababu gani? My daughter amekuwa amegraduate vizuri, amepata performance nzuri kwenye elimu yake ya form 6. Niwaambieni, niliishia darasa la 7A. Ni zito. Shule tunasoma kwenye, yani ni chini ya miti ndugu yangu. Watoto sasa hivi wanasoma shule zenye C. Unajua? This is not nani, it's not nani, it's not nani, it's not easy. Hey. So guys, mimi nawapenda, tuendelee kuweka effort, tuendelee kuongea na watoto wetu. Sio kwamba mimi ndo mama bora, hata wewe unaweza kuwa mama bora kwenye familia yako. Ni kuchagua tu. Ni hela nyingi. Sasa unajua mtoto anakikaa boarding siku zote. Unajua mimi mtoto wangu ameanza kuwa boarding tangu vidudu mpaka sasa. Kwa hivyo siwezi kusema, watu mnaweza tu mkasema boarding pia ina gharama yake. Na shule sio shule tu, ni shule haswa. Mtoto wangu huyu amemaliza form 6, amemaliza Imperial. Ada yake akienda pale Imperial ataangalia kuna bendera nyingi sana mkono wa kushoto pale. Chalinze pembeni pale. Maana ukienda ndo utapata majibu ya ada. Siwezi kusema ada ni shingapi, nitavunja moyo wengine, lakini sio hela ndogo. Sasa vipi kuhusu Canada? Tutasemaje?
Ameenda Canada. Okay?
Aende. Acha aende.
Canada anaenda kusomea nini?
Si, jamani, si tumetoka kusema hapa. Anaenda kusoma biashara. Anaenda kusoma biashara kwa ajili ya yani of course mwanangu mimi anaenda HG, HG, uchumi. Anaenda kusomea hayo mambo, nimwambia ili aje kunisaidia mimi ku control this ofisi zangu. Kwa maana tutaendelea kufungua matawi kwa matawi. Nikiwa na mtu ambaye kichwa ipo tayari atanisaidia. Understand?
Iliwahi kutokea ukatamani kukata tamaa labda kwenye ada
Kuna wakati sio kwamba mimi nina hela, hapana. Kuna wakati natokea kabisa mambo ni magumu, lakini kuna wakati unaweza kuweka hata hati ya nyumba kuweka, naomba nipate hela nikalipe ada ya mtoto wangu. Leo unayemwambia haumwambii kama kuna shida gani. Mambo kama haya yanatokea.
ushafanya hivyo?
Ishatokea wakati mwanzo najitafuta kwa ajili ya watoto wangu. Mimi nimerisk vitu vingi sana mshikaji wangu. Vingi, a lot of things.
Na ulikuwa unaweka hati kwa kuchukua shilingi ngapi?
Inaweza kawa hati kwa ajili tu ya kitu kidogo, kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya ada za watoto shule. Na sio hati, unaweza kuweka hata kitu, unaweza kuweka hata TV, music system. Yaani unajua changamoto ni nyingi, ile kwa ajili ya nini? Ya mtoto wako. Kuna wakati unaweza ukajiriski hata wewe mwenyewe mama kwa ajili ya mtoto. Sio, unanielewa?
Hiyo ukijiriski ukiwa unamaanisha nini?
Nadhani tumeelewana. Ndugu wananchi.
Eh bana brother kwema.
Aise, kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Victor kama mimi, sio?
Ya, kama wewe vile vile Vidox, lakini mimi ni Victor Ikula.
Sawa, mimi naitwa Victor pia. Hiki wewe ni Muhaya?
Kabisa kabisa.
Muhaya wa wapi?
Mwea wa Kanyigo.
Kanyigo.
Eh.
Umejisikiaje leo baada ya kujua kwamba Shilole ana chakula cha Kihaya?
Kwa kweli Shilole dada yetu ametuandalia vitu ambavyo hatujavipata miaka labda, unajua sisi ni waya wa mjini Miaka kama 10 hatujawahi kupata chakula kama hiki. Chakula kina mixer ya kila kitu, samaki, unapata ndizi, unapata njugu mawe, unapata kuna kitu kinaitwa masoma. Yaani mix ya kila kitu. Kwa kweli tunashukuru sana. Chakula kizuri.
Kinaitwaje hichi chakula?
Hii ni ndizi samaki of course. Lakini kwa Kihaya wanaita ebitoke.
Bitoke.
Ebitoke.
Na kwa hiyo umejisikia, yaani umejisikia nyumbani kabisa.
Yani nimejisikia niko nyumbani kabisa. Amenikumbusha nyumbani. Unajua wengine nyumbani hatujakaa muda mrefu, tumehamia mjini. Kwa hiyo dada yetu Shishi tunampa big up.
Wale Wahaya ambao wamemisi siku ya leo unawaambia nini?
Naomba wasikose, yani wasitamani kukosa hata siku moja, wasije wakakosa kwa sababu wamechukulia kama ni event ndogo, lakini hii ni kama vile ni siku yetu Wahaya. Kwa hiyo sisi tumewawakilisha, tunaomba siku nyingine wasikose.